They will keep you from being ineffective and unproductive in the knowledge of our Lord Jesus Christ.
Verse 9.
But if anyone does not have them, he is nearsighted and blind, and has forgotten that he has been cleansed from his past.
Verse 9, King James Version. Okay, back to verse 8, the same version. For if you do what?
For if these things be in you and abound, they make you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ.
But
He that lacketh these things is blind, and cannot see afar off, and hath forgotten that he was washed from his old sins.
Sema amen.
Amen.
Aha. First John chapter number 1, chapter number 4. First John chapter number 4. I'm sorry for giving you so many scriptures. Verse 18. First John. Back hapo. Lift up your hands. Say, Lord Jesus,
Lord Jesus, I'm ready.
I'm ready. I'm blessed.
I'm blessed.
I fear nothing.
I fear nothing.
I'm blessed because of your love.
I'm blessed because of your love.
I am a fearless person.
I am a fearless person.
There is no fear in me.
There is no fear in me.
I am a fearless man.
I am a fearless man.
I am a fearless lady.
I am a fearless man.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty
Pray that prayer in 2 minutes. Just pray that prayer. Open your mouth and pray that prayer. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Sema amen. Tumeongea tokea Tuesday mpaka jana. Tunakuwa na kanisa tatu. Ya kwanza tunakuwa na maeneo tatu. Facebook ni kanisa kivyake. Sema amen.
Amen.
So jana tulikuwa Facebook peke yake. Nisema fear, tumesoma pale. Fear represent darkness. And I said also, fear represents a blindness. Fear also represents short-sighted. When we talk about a short-sighted, is what we call lesser knowledge. Hallelujah.
Amen.
When we talk about short-sighted, is lesser knowledge. Especially knowledge about God. Because we are in church, so I will not talk about politics and business. Especially knowledge about God.
Sema amen. We know a lot about Satan. We have so many stories about Satan, but we know less. We just know history of God, but we don't know God. The Bible says, for the people who know their God, who do what? Who know their God. So fear represents the level, the capacity, your understanding, the level you know God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. When you fear frustrated, it means you are not trust. Although you call the name of God, but you don't know him, so you cannot trust him. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because you don't know him, you cannot trust him. That's why anasema for the people who know their God. Niekee hiyo ndio tutarudi hapo. Daniel chapter number 11. The book of Daniel chapter number 11. For the people who know their God. The reason you are afraid and frustrated because you don't know God.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
The reason you are afraid and frustrated because you don't know God. The problem is not your problem. The problem that you are facing, the failure, the pain, and all of those things. The reason you are afraid is not of those problems, because of your ignorance. And I said yesterday, since on Tuesday I said, we all face fear. Sema amen. Hallelujah. Yeah. Daniel chapter number 11, brother. The reason you are afraid, Daniel chapter number 11, from verse 30. From verse 30, Professor.
Daniel chapter number 11 from verse
Can you give me in Kiswahili, engineer? God bless you. Continue, Professor.
Daniel chapter number 11 from verse 30.
Ah.
For ships from Cyprus shall come against him.
Ah. Aha.
Therefore, he shall be grieved and return in rage against the holy covenant and do damage.
Ah. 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 Ah.
So he shall return and show regard for those.
Aha. Soma na mdomo, soma na mdomo, tuachane na microphone.
So
Soma. Umetoa hii yangu. Ah, continue.
he shall return and show regard for those who forsake the holy covenant, and forces shall be mastered by him, and they shall defile the sanctuary fortress.
Ah. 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 Ah.
Then they shall take away the daily sacrifices.
Then they shall do what?
Take away the daily sacrifices and place there the abomination of desolation.
Take away daily sacrifices. Aha. Aha.
Those who do wickedly against the covenant, wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery.
Those who do what? Ah. Ah. Ah.
But the people who know their God,
But the people, verse 30, verse 32.
verse 32,
Aha.
those who do wickedly,
No, God bless you. Just sit down. Weka 31. Engineer, weka 31. Aha. Verse 30. Sisi wote tusome. Pita hivi. Sio. Sisi wote tusome.
Meli kutoka Kitimu zitamshambulia, naye atashikwa na hofu, kisha atarudi nyuma huku amejaa hasira, na atalitambua agano takatifu, atalitambua agano takatifu.
Eh. Ah. Aha. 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 Atalifanya nini? Aha.
Hapo atafuata shauri la wale walioasi agano takatifu.
Aha.
Wanajeshi wake watalita hekalu na ngome zake, watakomesha tambiko za kuteketezwa kila siku.
Aha. Ah. Baki hapo. Baki hapo. Wanajeshi wako watafanya namna gani? Pigia neno makofi mazuri.
Nikufundisha makofi ya watu wa Mungu wanapoanza kelele. Sema amen.
Amen.
Anasema wanajeshi wake watafanya nini?
Watalitia najisi hekalu na ngome zake.
Aha.
Watakomesha tambiko za kuteketezwa.
Sasa anaposema wanajeshi wake watafanya namna gani? Watalitia najisi hekalu na ngome zake, watakomesha tambiko za kuteketezwa. Sasa kwetu hapa ni maombi. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Kila siku na usifanye namna gani? Kusimamisha huko hekaluni chukizo haribifu. Sikiliza, anaanza anasema wanajeshi wake, which means ni battle. So itakuwa ni battle. Then verse 32. God bless you. Atawashawishi kwa hila wale waliofanya nini?
Walioasi.
Aha.
Lakini watu walio waaminifu wao watasimama
Aha. Tafuta hila, anasema lakini wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninapotumia language ya kusema kwamba the reason you are afraid because you don't know God. Unaona, kama unajua security, hata kama kuna kelele hauwezi tishika. Because you know that you are secure. You don't need to fight, you just know. The reason you are terrified, worried, because you don't know God. Am I talking to a believer here?
Yes.
Huh?
Amen.
The reason unakaa vile unakaa na tunaogopa kila saa ni kwa sababu ya hatujui Mungu. Ndugu wetu tunajua na hiki tutengeneze. Toka. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Reason tunaogopa sababu ya dua. Tuko na story. Tuko na story ya Mungu lakini hatujui Mungu. Ndio maana tunafanya namna gani? Tunaogopa. Na ndio hiyo tumesoma soma 2 Peter chapter number 1. 2 Peter chapter number 1 NIV. Tumesoma hapo, soma.
2 Peter 1 verse 8. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ.
In your
knowledge.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Of who?
Of our Lord
Jesus Christ. Sema amen.
Amen.
Sasa reason unaogopa and you worry. Bible inasema usipokuwa kama mtoto, anasema ufalme wa mbinguni ni wa watu kama hawa watoto. Ujue mtoto wako hajui kama ukitoka hapa atalala njaa. Ana imani na wewe kabisa. That's why akiona mtu amenunua kitu ya hata ni ya pesa mingi yenye wewe hujawahi shika na amenunulia mtoto wa jirani, anakuja kukuambia hata mimi. Haendi kwa mtoto wa jirani, haendi kwa jirani, anarudi wapi? Kwa baba. Sasa ana imani na baba yake. Ana nini? Sasa Bible inaposema ufalme wa mbinguni una watu, ni wa watu kama hawa, lazima moyo wako na akili yako ikuwe kwa Mungu ya kwamba I will not worry. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I will not do what? Worry. Hallelujah.
Amen.
Verse 9. Soma verse 9. Soma.
Verse 9. But whoever does not have them is Nearsighted and blind, forgetting
Aha. Wachana microphone msichana, unaona inatusumbua usiku.
that they have been cleansed from their past sins.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa uoga ni ufahamu mchache haswa kwa kanisa. God bless you. Haswa kwa kanisa inaonyesha upofu, inaonyesha hatuoni mbali, na pia inaonyesha kwamba hatuna imani na Mungu. Sitaki kujua vile una confess. Uoga inaonyesha kwamba hauamini Mungu. Unaweza confess mara milioni, but the action ina represent ya kwamba walisema kitambo Mungu anasaidia wale wanafanya namna gani? Wanajisaidia. Uoga inaonyesha kwamba uoga si adui anayefanya uogope, ama ni kuona uwezo wako. So unagundua kwamba I am a very weak person, na sisi hatuna nguvu ya kukabiliana na maroho unless tuko ndani ya Kristo tupate ile nguvu ya kuweza kukabiliana na maroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii imetunyang'anya watu wengi, na uoga umetupea lugha. Uoga umetupatia, fear has given us language. Fear has given us language. Fear has created us, caged us. Are you here?
Yes.
Sema amen. Amesema, but anyone does not do what? Have them is what?
Is nearsighted and blind.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, I don't know tomorrow. You will not change life until you learn God. Sometimes history, na Bible iko na historia, anasema anapoandika kitabu cha Mhubiri anasema kilichotendeka ndicho kitakachotendeka. Ni mzuri sana kuhubiri, hiyo ina attract na inaleta sympathy ya kwamba si kumbe ni kawaida. Lakini Bible pia iko na watu ambaye walikataa vile vilikuwa vinatendeka visitendeke kwao.
Yeah.
Sema na utakosa ukiweka historia mpya, ukuwe tayari kwa makabiliano.
Amen.
Ukuwe tayari kwa nini?
Kwa makabiliano.
Kwa makabiliano. Unaona, for example, tunapopata pesa, unapopata pesa, watu wangapi unaogopanga pesa isiishe? Sisi wote tunapata pesa, lakini unahofia isiishe. Ukweli ama uongo?
Ni kweli kabisa.
Na demo unaogopa, demo inaendelea. Demo usipige hesabu mpaka ukaona unakuanga mjinga. Lakini si ujinga, ni uoga ilikuwa inakufanya ungetaka. Unaona viatu hapa ya shilingi 2000. Unasema hii 2000 leo ni Friday, sina uhakika nitapata, na niko na shilingi 2800, sina uhakika nitapata pesa Monday. So huwezi kununua hiyo kiatu 2000. Ukisonga mbele ukipata ya 300 unafanya namna gani?
Unanunua.
Unachukua. Then ikifika siku ya Sunday asubuhi hauna hata 100. Sasa unaanza kupiga hesabu, ziliisha aje na nilikataa kununua kiatu? So ninaposema fear will not do what?
Rob me my destiny. Wanasema hii shati ni shilingi 2,000, lakini wanasema mimi na uko na elfu ngapi? 5. Unasema hii 5,000 ni wiki ngapi? 2. Unaona sasa katoto kamekohoa, daktari anataka elfu ngapi?
3. Imeisha.
Si kwamba hauna pesa. Hata watu wananunua vitu, wakati mwingine wananunua wanamalizia kukopa, lakini wamefanya namna gani? Wamefanya sababu wako tayari kwa makabiliano. Tutoka hapa na Wino tukaenda, walikuwa wanauke Kenyatta, nikakataa. So akakuja huku, tukatoka naye hapa, nikasema mkomboe gari. Akasema pastor, akasema mkomboe gari haraka haraka. Sasa walikomboa gari watatu, Wino na mke wake na Charles, wameenda Kenyatta. Nikawauliza ni pesa ngapi? Wakasema ni pesa kidogo sana, 500. Kwanza tumepigiwa kelele, mia ngapi? 5. 500 wao wanapata. Lakini hiyo kukomboa gari ni ya watu walio na nini? Pesa. Na wewe una pesa, lakini kwa sababu ya uoga. Kuna mtu anakomboa gari anaenda afanye shughuli haraka, afadhali arudi na matatu, lakini afike huko kama ananuka fresh. Sema haleluya.
Amen.
Na huwezi kuniondoa hata upige ya kwamba una imani alafu bado unaogopa. Hauwezi kuwa na imani na bado wewe ni unaogopa. Leo tutaomba, tutaomba sana. Sema amen.
Amen.
Hauwezi kusema nina imani na bado wewe ni muoga. Na Wakristo wengi wanataka sana, iwapo Mungu alikuwa anaangusha magari kama mana, kama kungekuwa maajabu, pesa ziingie kwa M-Pesa, si rahisi ukute mtu anasema utajiri wangu wote umekuwa miraculous. Hata akisema ilikuwa miraculous, kuna mahali makabiliano ilikuwa. Unaweza kuta alilipa fundi mara moja elfu mia ngapi? 3. Inaweza kuwa pesa iliyapia mia ngapi? Na ni kitu ya milioni 10 na ngapi? Sasa 300,000 kwa milioni 12 umesaidika. Ndio Mungu anataka utumie kichwa yako. Na nilisema jana, reason Mungu anaruhusu upigane ndio wale walikuwa na tension ya kupigana na wewe, wakiona vile unashughulikia mwenzao, wakikuona, that's why anasema you are gods, they will bow. Anasema namna gani? Psalms chapter number 82. Mwenyezi Mungu. Psalms chapter number 82. I feel anointing but we will not pray. Tutaongea tena alafu tuende. Utaomba peke yako kwa nyumba. Si tunaomba usiku, si ndio?
Yes.
Eh?
Yes.
Wewe uko na raha, si tuliomba. Weka. Soma, soma. Zaburi 80 na ngapi? Anzia mstari wa 5. Anasema, soma, weka Kiingereza, wewe utasoma Kiswahili. I feel anointing, my goodness. Oh, God. Sunday Coast. Weka baba. They do what?
They do not know, nor do they understand. They walk about in darkness.
They walk where?
About in darkness. All the foundations of the earth are unstable. I say, you are gods.
I say you are what?
You are
Things need to do what? To bow. To do what? To bow. Anasema, I say, you are what?
God.
Aha.
And all of you are children of the Most High.
But, go back to verse 5. NLT. Oh, I feel anointing.
But this oppresses.
Good news. Oh, inua mikono yako, nena kwa ndimi dakika moja. Just speak in tongues, raise your voice and speak in tongues. I want to hear your voice. Raise your voice and speak.
Korea, Badida, Mana, Merio, Yantalaba, Libra, Geriona, Bakuda, Badina, Bahadina, Yepalabida, Lanto, Badina,
Yes, raise your hands and speak. Speak in tongues.
Badina, Balino, Kodida, Yentolo Parina, Mandula Parade, Asula Bahadina, Yakatalaba, Liprahadina, Yokotoloba, Yantaligeri, Limpokodida, Yakatalaba, Limpokodmona.
Raise your voice and speak in tongues. Oh. Oh. In Jesus' mighty name we pray. Aha. How? Aha.
How stupid you are.
Mbona mnanyamaza? Mama Melissa aje mtoke so. Mbona mnanyamaza ukifika hapo, how stupid you are? Anasema how?
How ignorant you are.
Aha.
How stupid you are. Completely.
Aha.
And justice has disappeared from the world.
Aha.
You are gods.
Aha.
I say, all of you are children of the Most High.
Aha. Verse 7.
But you will die like mortals.
Aha.
Your life will end like that of any priest.
Anaposema but you do what? You die like what?
You die Mortals.
Because you lowered yourself. Sema. Turudi kwa ule mwanamke tulisoma jana, alinifurahisha sana Rahab. Alafu tusome Waisraeli, alafu tuende. Chapter number 2. Joshua chapter number 2. Oh, inua mkono yako, nena kwa ndimi dakika moja. Nena tu kwa ndimi rapidly. Just speak in tongues. Oh Jesus. Oh Jesus. Just speak in tongues. Speak in tongues. Open your mouth and speak in tongues. My goodness. Kasala belesko bradika doske loki beke doske rita libo kosto parino doske renaske. Sparalino suda balino doske pavira. Just open your mouth and speak in tongues. Speak in tongues. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunasoma. Ha? Tunasoma watu wa Mungu.
Yes.
Rahab. Tena Joshua. Verse
From verse 8.
Verse 8.
NIV.
Hallelujah. Sikiliza huyu mama vile anasema, can you read it? Read it.
Joshua chapter number 2 from verse 8. Before the spies lay down for the night, she went up on the roof and said to them, I know that the Lord has given you this land.
I know. I do what?
I know.
I know. Soma Kiswahili. I do what? Unajua ule mama mara kwa mara alituambia Rahab alipata tu kibali, lakini usikilize imani aliyokuwa ni nayo ndani. Ujue Rahab alikuwa na imani kuliko Waisraeli waliotendewa miujiza. Anasema akawaambia, mimi najua kwamba Mwenyezi Mungu amewapa nchi hii. Hakusema mkikuja mjipange. Nani alimfunza? Hii ndio inaleta delay. Fear will cause delay in your life. Fear will collect everything that comes in your life. Fear is a collector. Anasema, just sit down, kwa sababu ya muda. Anasema akawaambia, mimi najua kwamba Mwenyezi Mungu amewapa nchi hii. Tumekumbwa na hofu juu yenu. Anasema tumekumbwa na hofu juu yenu, na wakazi wote wa nchi hii wamekufa moyo kwa sababu yenu. Kasisi, nani alihubiria huyu mama? Ni kusikia tu matukio. No wonder Paulo nafikiri alisoma hapa, anasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Endelea ndugu. Oh, anasema mara tumesikia, hajatuongelesha, hajatufanyia, lakini tumefanya nini? Tumesikia. That's why people give testimony. Bwana asifiwe sana. Anasema maana tumefanya nini? Tumesikia Mwenyezi Mungu alivyofanya namna gani, alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele mlipotoka nchi ya Misri, na jinsi mlivyowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa ng'ambo ya nini? Ya mto Yordani, yaani Sihoni na nani? Na Ogu, ambao mliwaangamiza kabisa. Hatujawaiona, hatujaongelelewa, lakini mimi naamini. Badilisha. Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Unaona? Rahabu ndiye anaongea. Anaongea juu ya watu waoga ambao Rahabu anapoongea security wamekuja wakisema watoe haraka. Rahabu kahaba, Rahabu ambaye hana bwana, hana rafiki, lakini ameona Mungu ambaye si Mungu wake. Markirante markara, this kind of creatures, unaomba peke yake, halafu vitu zinapiga juu, unasema no, no, a thousand times no, a thousand times no. Anasema 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, no evil shall come near you. Sikiliza vile anaongea huyu mama, anasema maana tumesikia jinsi, hatukuambiwa, hatukuyaona, lakini tumesikia. Weka mstari wa 11, twende na wewe. My goodness, mara tu tulipofanya namna gani, tulipoyasikia mambo haya tulikufa moyo. Maya karata. Ujue boma yetu ni laana. Hata Mungu alinionyesha. Nani alikuonyesha? Mungu alinionyesha ni huyu tena turoganga. Mungu akakuonyesha haki, halafu bado unaongea hivyo. Oh. Anasema mara tu tulipofanya namna gani, tuliposikia mambo haya tulifanya namna gani, tulikufa moyo kabisa.
Tukafanya nini? Tukaishiwa nguvu. Walikuwa wameongea juu ya Rahabu? Hapana. Ni Rahabu Mungu alikuwa anafanyia? Hapana. Unajua Mungu aliambia Musa, hawa watu baada ya vitu zote nimewafanyia, mbona bado wananishuku? Hawawezi kuniamini. Wewe ongea vile kuwa mtakatifu vile utakuwa. Na Bible yako inasema uoga, wezi, washerati, wachawi. Juu ya uoga uko kwa kundi la wachawi. Hawa watu wataenda katika moto wa jehanamu. Sijui kama naongea na mtu kama mwenye ako kama mimi hapa. Sema amen. Anasema tumeishiwa nguvu kabisa. Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye Mungu juu mbinguni na nchi.
Na chini duniani.
Hey, no wonder Bible anasema Rahab the harlot. Because of what? Faith. Niletee Hebrews chapter number 11 verse 31. A woman was a fearless woman.
Yeah.
Ah. My goodness. Anasema it was what? By faith. Rahab the what? Hageuzi Rahab the saint. No. Anasema Rahab what? Was not did what? Brother. Anasema he was not. Did what?
Destroyed.
With what?
People in her city.
Not because of prayer.
No.
Not because of the long habit.
No.
Not because it was ordained.
No.
Ah, Rahab. Yeah? It was by what?
Faith.
Fear. But Rahab the prostitute was not in what?
Destroyed.
With when?
The people in her city who refused to obey God.
Aha. Aha.
For she had given a friendly welcome to the spies.
Ah, anasema he was not in what? Sijui kama unapata hapo. Anasema he was not in what? Destroyed. Ah, with who?
With the people in her city.
Sasa mama yako anateseka, baba yako anateseka, anko anti senge hoja kukaa. Na wewe pia unasema hii ndio roho inakuanga ya kwetu. Alafu Rahab anasema na umejazwa roho ya huyu Mungu ambaye mimi sikujazwa. Wakati waliangamia, sikufanya namna gani? Sikuangamia. Bwana asifiwe sana. Wakati walifanya namna gani? Waliangamia, mimi sikufanya namna gani? Sikuangamia. Wakati walidivorce, mimi sikufanya namna gani? Sikudivorce. Wakati walirudi mashambani, mimi sikufanya namna gani? Sikurudi mashambani. Wakati walinunua gari wakafa, mimi sikufanya namna gani? Sikununua gari nikafanya nini? Nikafa. Inua mikono, sema Holy Ghost. Fear is a terrorist that always terrorizes Christians. Fear is a silent robber. Fear. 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 Nirudishie Kiswahili. Joshua, then chapter number Joshua hapo tulikuwa, nimalize. Kesho tuko hapa asubuhi. Mama. Sasa hivi unajua kwetu. Unajua kwetu. Sasa unajua kwetu. Unajua kwetu. Sikiliza huyu vile anaongea. Then when usikie holy people, the chosen Generation of God, the way they spoke. This is Rahab ambaye hana uhakika kama atapata thawabu la watakatifu wateule. Hiyo tunamquote Peter. Peter ametoa Exodus sababu anasema you are a chosen generation, a special people, peculiar people, the people of God. Usikie wateule vile waliongea na usikie vile unaongeanga. Utalaumu shetani mpaka ukufe, na wale wanakuataka waja kuwataka. Si unataka kazi, waja kuwataka. Si unataka kujenga, waja kuwataka. Watakuwataka. Wengine wanataka kutoa watu mapepo, they will attack you. They will attack you, and God will not help you. God of heaven cannot help you. They will attack you. Anasema tuliposikia verse 12, soma verse 12, mstari wa 12. Anasema kwa hiyo basi tafadhali mniambie. Unaona yule ni anapoenda kuandika anaandika anasema kwa imani Rahabu hakufanya nini? Hakuangamia. Sasa unaweza ona hapa imani ya nani? Ya Rahabu. Anasema kwa hivyo tafadhali mniambieni kwa jina la nani?
La Mwenyezi Mungu
Kwamba hamtanitendea kwa wema. Mtafanya nini? Mtanitendea kwa wema mimi na jamaa yangu,
kwa vile
Kama vile mimi nilivyofanya namna gani. So alifanya akiwa na imani na makusudi ya matokeo mazuri. Niko kwa kanisa bado. Anasema mimi na nani? Na jamaa yangu, kama vile mimi nilivyofanya nini? Nilivyowatendea wema. Na mnipe uthibitisho kamili. Mnipe nini? Uthibitisho kamili. Ujue askari, tumeenda kwa sababu ya muda, askari wewe ujisomee peke yake, walikuja wakamshika, wakasema wameingia hapa, walete watoe nje. Akasema wapelelezi, ni ukweli waliingia, lakini wameenda na wako juu. Askari wa mahali walinifikisha ilibidi tu niseme ukweli. No, you are afraid. You are not afraid. Ningekuja ibada lakini mzee wangu, mzee ako na longi tatu. Mzee weka numbers. Leo si siku yangu ya kuhubiri. Soma Numbers chapter number 13 20, anzia verse 26. Usikilize vile hawa wanaongea, usikie vile wanaongea. My goodness, I feel the anointing like, oh, lift up your hands and speak in tongues. Lift up your hands and speak in tongues like a kola ya bishe barakalona mehusco pelino koska riante belicosco pavino roboskita just paradino conte pavino riasco pai lente peluso Ater paruse prademonda lipezuka popabino vapere sokatabino lampe asoka kata aquatodino sopadina adina sopa de kata alo sope de ka aquaconte pedino zita. In Jesus' mighty name. Amen. Anasema walifanya namna gani? Walimwendea Musa na Haruni na jumuiya yote ya nani?
Waisraeli Kadeshi, katika jangwa la Parani, wakatoa taarifa ya mambo waliyoyaona,
Huko wapi? Aha. Aha. Wakafanya namna gani?
Wakatoa taarifa ya mambo Waliyoyaona Na kuwaonyesha matunda ya nchi.
Mambo waliofanya namna gani? Wakawafanya nini? 27, brother.
Walimwambia Musa,
Yeah?
Tulifikia nchi
uliyotutuma tuipeleleze. Hiyo ni nchi inayotiririka maziwa na asali.
Sikiliza, tulifanya namna gani? Walimwambia nani?
Musa.
Haya, tulifanya namna gani?
Tulifikia nchi uliyotutuma,
Ulioifanya nini? Aha.
Hiyo nchi inayotiririka maziwa na asali.
Aha.
Na hii ni tunda lake.
Tumeleta uthibitisho.
Yes.
Aha, endelea 28. Lakini
Wenyeji wake ni wenye nguvu sana.
ni watu hawajawahi sikia bahari ya Shamu imepasuka. Wamepita hapo. Wametolewa kama vile kutolewa kwa mikono ya Marekani. Lakini wameona ambaye haina nguvu. Wanasema lakini wenyeji wake ni wenye nini? Sana. Na miji yao ni nini? Aha. Aha. Aha.
Tuliona wazao wa Anaki.
Mstari wa 29.
Waamaleki wanakaa katika eneo la Negebu.
Aha.
Wahiti, Wayebusi
Aha. Aha.
wanakaa katika eneo la milima. Na Wakanaani wanakaa karibu na bahari ya Mediterania na karibu na kingo za mto Yordani.
Aha. Aha. Verse 30.
Lakini Kalebu
Sikia huyo alienda pia. Alifanya namna gani? Aliposikia wanaendelea. Lakini Kalebu alipowafanya namna gani? Aliwanyamazisha watu mbele ya nani? Ya Musa. Akasema namna gani? Twende mara moja tukafanya nini? Tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. Watu 12, watu mbili peke yao, wawili peke yao ndio walipata. I pray for your life. I pray for your heart. I pray for your feet. I pray that you will see like Caleb. Sikiliza kitu wanavyosema. Wanasema tu, unaona wameona na hawakudanganya. Hawakudanganya. That's why nikwambia your problem is not the problem. Your problem, you don't know God. Sababu huyu anasema, lakini Kalebu akafanya namna gani? Aliwanyamazisha watu mbele ya nani? Ya Musa. Akasema twende mara tukafanya namna gani? Anasema twende tupigane. Anasema twende mara moja tukafanya namna gani? Tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa hatuombi. Hasemi tutaomba. Anasema nilipokuwa huko niliona tukaimiliki. Mstari wa 31 baba. Lakini watu walioandamana naye kuipeleleza nchi wakasema, hatuwezi kupigana na watu hao, hao watu wana nguvu kutuliko sisi.
Kuipeleleza wakasema,
After being in the presence of God, then you face a supervisor. That's why Mungu hauangi wachawi, anataka kuona kama uliamini. Wakristo wanataka wachawi wote waangamie, Mungu anasema wakae mlimani. Hutaki mtu anakusumbua kwa ofisi, anasema anaweka wawili wakupime imani yako. Ulikuwa kwa maombi, ulikuwa na imani, uliona vile uko na upako. Sasa nasema twende kwa uwanja, unakuta director wazimu anakutusi kutoka kwa kichwa mpaka kwa makucha. Unajaribu kunena kwa ndimi, anakuambia hutanena. Unajaribu kumfunga, Mungu anamfungua. Anasema, lakini watu wakafanya namna gani? Walioandamana naye wakuipeleleza nini nchi, wakasema hatuwezi kupigana na watu hawa, wao wana nguvu.
Kuliko sisi.
Aliona nini kale? Hawa wakaona nini? Endelea baba.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo. Hawakusema uongo. Hawakusema uongo. Walisema kile waliona. That's why nilikwambia fear represents short sighted. Caleb alikuwa anaona victory. Anaona beyond those warriors. Lakini wao walikuwa wanaona hey, hapa. Sema amina. Anasema kwa hiyo wakaeneza mambo ya uongo kati ya wana wa Israeli kuhusu nchi waliofanya nini? Wakasema nchi hiyo inawaua watu wake, wakaongeza.
Nairobi ni shamba la mawe. Na wewe baada ya kuomba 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 kuomba, Kenya is a good country, Kenya is a good country, America. Then ukitoka hapo anasema Kenya, Kenya, afadhali Dubai. Ndio ulipe shilingi 30,000 uoshe sufuria na panti za watu. Anasema kwa hiyo wakaeneza mambo ya nini? Ya uongo kati wewe unaona hawa dosi, huyu mtoto wa president amenunua gari ya milioni 100. Si ndio?
Yes.
Si amenunua gari ya milioni 100?
Yeah.
Na wanasema amepata profit kwa matatu. Hard working. Anasema hajapata hiyo pesa Amerika. Amesema kwa matatu kwanza zinaenda Rongai. Ni watu maskini wanasema hapa ni kubaya. Sitaki kuongeza yangu, nasema vile imeandikwa. Wamesema the latest 2016 Toyota Lexus 100 100 100 what?
Million.
Amepata wapi?
Profit ya nganya.
Alipata profit sasa wapi? Kama ukitaka kujua mbona hao matajiri hawapeleki watoto wao wakatalie huko, wakishawasomesha huko wanawarudisha wapi? Hapa, kukuambia kuna mali hapa. Hujanisikia wewe? Ujue wanahabari na kuanga ni kama wanaleta movie, wanaleta vitu mbaya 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 mbaya. Wakasema nchi hiyo inawaua watu wake. Pia watu wote tuliowaona huko ni wakubwa sana. 33 hapo. Tunaona majitu huko wazawa wa nani? Tulijiona kuwa nani? Wale waliwaona ni wao walijiona. Mimi ninunue kiatu 4,000. Hiyo ni viatu za kina Pastor Edward. Mimi zaitoa pesa nitakula, nitafikiria kukula na hata chakula yenyewe haukulangi. Umekuwa na excuse the whole January, ati Januari huwezi kula nyama, ni Januari huwezi kununua nyama kilo. Watoto katoto hapo pamoja kanakula nyama quarter. Mzee anakula quarter. Jirani yangu kuvisit yangu, uko na dada yako anaishi hapa amekula. Sasa unaongeza hapo sukuma shilingi 150. Am I a good person? Am I a good person? Huh? Am I a good person? Mbona mnasema amen ya chini? Am I a good person? Leo hakuna mambo ya ubaya. I am very good person. Si tunaenda darasa polepole hapa. Na hata wewe unaanza kuona hela zako. Sema amen. Anasema tulifanya namna gani? Tuliwaona majitu. Sasa wameanza kusema wachana kana bwana wadanganyi. Hiyo vitu pasa anawaambiaga tunaweza kujenga hapa nyumba ya mawe. Hapa. Hey, wewe si wa kwanza. Hapa mtu akijenga nyumba ya mawe. Unaona kaburi? Unaona kaburi? Unaona kaburi? Hiyo yote ndio kitu iliwatisha wale. Hii ndio kitu ya kumaanisha hapa nchi yetu ukijaribu kuja kuishi, kujenga nyumba ya permanent, kusema nataka kuishi hapa. Hii yetu kula watu. Anasema tuliwaona majitu huko wazao wa nani? Aha.
Ndivyo walivyotuona sisi.
Ujue pastor, nilishawahi olewa. Mimi nimezaa mara mbili. Mtu amezaa mara mbili kama mimi. All my dreams zimekuwa shattered. Hata tukiomba. Nilisema na nimesema tuombe. Usijifiche kwa maombi. Don't talk about prayer. You don't know prayer. After prayer, lazima uone hawa. Lazima ufanye namna gani? Unasikiliza Caleb hataki. Kwa sababu ya muda. Caleb afanye namna gani? Hataki hata. Tena arudi kusema ni ukweli. Walikuwa huko. Kuna mahali anakaa?
No.
Oh, Luka imeisha, si ndio?
Enda verse, chapter number 14. Msana. 7:32. Tuache tumalize. Jumuiya yote ya Waisraeli ikafanya namna gani? Ikaugua kilio kikubwa. Watu wakalia usiku ule.
Tumeisha. Watunyagire.
Verse 2. Wale wakageukia Musa. Na nani? Wameanza kuona kifo. Wameanza kufanya nini? Nimekutana na wahubiri, unakuta mwingine hana nyama kwa hiyo. Alipigwa, akararuliwa, wengine wa mikono, wengine mikono ni fake hands, lakini wanaongea juu ya Mungu na wako na vitu. Unamuuliza hizi, anakuambia that's why watu wananiogopa. Reason wanamuogopa, wameona vita amepigana, ameshinda majitu. Ameshinda nini? Majitu. So watu wengi wanafikiria unapomfurahisha, sijawahi jua watu wanaposema kufurahisha Mungu. Nafikiri mahali hautawahi kupata kelele ni kaburini. Hata mbinguni kuna worship. Kuzimu kuna moto. Mahali hautawahi kupewa order ni kuzimu. Na ni kumwili kuna kuanga huko. Sasa uombe roho yako ibaki huko kwa kaburi yako. Lakini kama ukienda kuzimu, kuzimu ni kubaya kuliko duniani. Ukienda mbinguni ni ukiinama, wengine wanainuka, unaambiwa mbona uinuki? So wacha haraka, kaa hapa mahali wewe ni Mungu. Tuseme mstari wa 3, tutasoma sana kutoka hapo. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametupeleka katika reason nimesoma hii ni juu ya raha. Unaona vitu za hawa wanaongea. Raha anasema matokeo. Raha wasemi nchi yetu ni ya majiant. Raha wanasema nimejua hii nchi. Raha. Okay, mstari unasema Joshua Caleb akasema security yao imefanya nini? Ulinzi wao umefanya nini? Umeondolewa. Which means a man could see far. A man could do what? See far. Nitafutie mstari hiyo hiyo tu. Verse 15, 14 tumemaliza. Hatuombe. Kesho saa 2 tuko hapa. I want it. Utawala, utawala, utawala. Umepata mstari? Mstari wa 9. Soma, soma sisi wote.
Bali tu msimwasi Mwenyezi Mungu.
Okay, rudi mstari wa 8.
Ikiwa Mwenyezi Mungu amependezwa na
Nafikiri ilikuwa ya Obama. Si ni Bible? Wakamweka kwa Sisero, wakamteremshia kwa dirisha. Apostle Paulo, the great man, the man of grace. I think I need a grace. Anasema namna gani? Yoshua mwana wa nani?
Wa Nuni. Na Kalebu mwana wa Yefune.
Kalebu mwana wa nani?
Yefune.
Ambaye walifanya namna gani?
Walikuwa miongoni mwa wale watu waliokwenda kupeleleza nchi. Wakazirarua nguo zao.
Wakasema, mnafanya nini? Akasema mnafanya nini? Na kuambia jumuiya yote ya nani? Nataka kurudi. Mama. Anasema, rudi mstari wa 7. Anasema wakafanya namna gani?
Na kuiambia jumuiya yote ya Waisraeli,
Aha.
Ujue wale wajamaa wote walifanya age za kutoka kwa hao tena. Mungu alisema wakufe mpaka wa mwisho. Including Moses alikufia hapo. Wakabaki hawa wangapi?
Wawili.
So who is the problem? Is the devil?
No.
Is the country?
No.
Who?
Myself.
Soma tena. Soma.
Na kuiambia jumuiya yote ya Waisraeli, nchi tuliyokwenda kuipeleleza ni nzuri kupita kiasi.
Aha. Endelea.
Ikiwa Mwenyezi Mungu amependezwa nasi, atatupeleka huko na kutupa nchi inayotiririka maziwa na asali.
Okay. Weka Kiswahili hicho kingine mstari wa 8. Kale walikuwa wameanza kumiliki. Hata wao walikuwa wapi? Jangwani. Hata wao waliona wana wa nani? Wanake. Hata wao walipata habari ya kusema hii nchi hukula watu wake wenyewe. Lakini wanasema nchi ni mzuri kupita kiasi. Imeenda kupita vile walituambia. Nchi ni mzuri. Lakini wale wamesema hata wao walianza hivi, si ndio? Lakini wakasema huko mimi napenda, ujue Masai napenda uimbaji. Kitu sipendi ni vita. Mimi ni mtu wa amani. Hata Bible inasema heri waletao amani wataitwa wana
wa Mungu.
Endelea. Ili ulete amani. Peacemaker. Hata amani yenyewe hujui kitu kinaitwa amani. Anasema ikiwa Bwana
Atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Haijanibamba hiyo. Anasema twende mara moja. Kuna Kiswahili nasema twende mara moja tukaimiliki. Hiyo tu ndio nataka. Nimetaka kusikia na feel anointing hapa. My goodness. Hii, mayola mela ya mala ni magari. Nenda kwa dini tena. Tunasoma kitabu gani? Hesabu. Hesabu ngapi? 8. 18. 18. Unasema 8 8. Mwana nane? Mwana ujue kama Mungu hata soma tumalize. Soma tena.
Ikiwa Bwana
Endelea.
Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Anasema mstari wa 9 anasema lakini
Wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Anasema maana wao ni nini? Uvuli uliokuwa juu yao umefanya nini? Naye Bwana yu, msifanye namna gani? Inua mikono juu. Nenda tena kwa mimi. Precious Lord. Precious Lord.
Precious Lord of glory. Precious Lord, precious Lord, precious Lord. Precious Lord of glory, I adore you with the presence of God. Precious Lord of glory, precious Lord, precious Lord of glory, precious Lord of glory, precious Lord of glory, of glory. Precious Lord of glory, precious Lord of glory, precious Lord of glory, I adore you, precious Lord of glory, precious Lord of glory, precious Lord of glory. I adore you, Lord. I adore you, Lord. For the glory of God was in me. Kuja mami huyu yellow. I adore you, Lord of glory, precious Lord of glory. In the blackness to Precious Lord of glory, precious Lord of glory, Jesus of Nazareth.
Beautiful.